Nini kidogo.
Hataonekana vizuri, haiwezi onekana vizuri
Inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aavyo mahali penye giza, mwafanya vyema.
ama akaribie
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Mkiliangalia, wenye wako naye ndio wanaangalia ama wenye hawana?
Ni wako nayo.
Mwenye ako nayo.
Biblia inasema wenye wako naye ndio inafaa waangalie. So once uko naye inabidi uzidi kufanya nini?
Kuiangalia.
Kuangalia vizuri neno la unabii. Wewe songesha hii kitu yako penye najiona mimi sijazoea kusimama hapa.
Ni pale ina nini, kuna kamlight kanaharibu.
Hiyo light iko huko.
Pale. Ni light tu ya nini, haina shida.
hapa juu.
Oh, sawa.
Nilikuwa nataka ukuje hii side ndio uonekane.
Sasa hiyo nini unabii unazidi kufanya nini? Inabidi tuuangalie. Juu wenye tuko nao lazima tuweze kuangalia. Na kuna swali sana alikuwa ameulizwa hapa. Hii swali Steve utakuja kuijibu. Juu mimi nataka tu grow wote kwa kitu kimoja. Unajua wakati unajibu ukirudia, kuna siku ulijibu nikafurahi sana. So hiyo swali utajiandaa. So tutasoma nikifika verse 9, alafu utakuja ujibu wakati nafika kwa swali kutoka 8 to nini. Lakini swali yenye imeulizwa hatuwezi enda tu direct kwa swali. Ndugu yangu, asubuhi tulikuwa tumesoma hapa. Gembo yamekuwa akijaribu anachukua huku na anafundisha kule. Hapo umesikia akisema kwa Danieli 2 kuna jiwe litakuja lipige dunia liijaze dunia. Hii pia ni unabii. Hii kuna siku yake tutaifundisha. Na sio hii tu.
Oh, izoom.
Unabii ni nyingi hapa, nijaribu tu kufanyia introduction ndio ujue uko na kazi. Unaona ukiangalia hii, hiyo ni kitabu gani? Sasa ungekuwa umemaliza. Jambo hiyo ni chapter 1 kitabu gani?
Hiyo ni kitabu cha Danieli.
Daniel.
Aya ya ngapi?
Haya ni ya
Hamuangalii
Aya, shika hiyo bado nafikiria. Hiyo nayo ni chapter ngapi?
Niko sawa.
Hiyo ni kitabu gani?
ameweka opposite.
Shika vizuri.
Revelation
Aya, jambo ni chapter gani?
Iko
14.
ni three angel message.
Hiyo ni 14 verse
Revelation
14 14 6 mpaka
1, verse 6 mpaka 12.
Sio wewe unaulizwa sana.
oh, sawa.
Aya, na hii nataka muangalie, shika vizuri, nitakupea ikiwa imesimama.
Hatujaona.
Hiyo nayo ni kitabu gani?
Hiyo ni kitabu cha ilikuwa umesema malaika wakiwalaki mawinguni, maadui zao wakiwaangalia.
Huyu ndio tunaenda kulaki.
Hapana.
Hapo hapana. Nani mwingine?
Hebu geuza hivi.
Hata ugeuze.
Niangalie.
Geuza, geuza.
Wewe ni kushika upside down ama?
Nigeuze. Sasa si hivi ndio ilikuwa sawa.
Najua picha inanichanga. Ni nani ako chini
Ni
Iko sawa.
hapa?
hivyo inafaa ijibiwe.
Hivi.
Hivyo?
Hiyo hujui?
hapa
Nakaa shetani
Hujui ni chapter gani?
6
akiteremsha.
Aya, basi jibuni hiyo ni chapter gani? Ndio twende.
Ni 12. Revelation 12.
Chapter gani? Nataka usitaki kuulizwa maswali, nataka ijibiwe isome.
Eh.
Ni chapter 12. Ni Revelation
Si ni
12.
chapter 12.
Revelation 12. Asante. Jambo hiyo washajibu ni 12. Unajua 12 unajua tu hii. Ndio nakwambia. Niambia iko kazi.
Hapana, ni hiyo picha inakaa upside down.
Aya, hiyo ni chapter gani?
Hii ndugu yangu.
Eh?
666.
Hiyo ni kitabu gani?
Hiyo ni 6.
Hiyo
13.
Revelation
Ni kitabu gani?
kitabu.
Ni kitabu gani?
13.
Napewa chapter na aya.
Revelation 13 kuanzia 8 16.
Aya, sawa. Aya. Na hiyo.
Huyo ni mnyama mkali, Daniel 7 verse 7.
Aya. Na hiyo.
Acha ageuze mzuri. Naona vile anaweka mbaya na unataka nijibu.
Asiana geuza ndio mnajibu.
Acha nijibu kitu. Hiyo ni nini? Ni Daniel. Daniel chapter what? Is it chapter 8 or something hapo?
Hiyo hapo umeanguka.
Hapana, ngoja kwanza.
Aya. Mbio mbio. Inafaa kujibu mbio mbio juu hivi vitu ni vitu tumesoma hapa, hatufai kugawia gawia hivi.
Jambo ina ama nimeweka vibaya.
Hiyo ni 9.
Shika vizuri. Ngapi? Sasa ukiwa mwalimu wa unabii uletewe picha alafu utaanza aje kufundisha? Inafaa uwe umeshika kila.
Hapana, unajua mimi nilikuwa huko.
Haya, kumbe utafaidika kwa hii class. Hiyo ni 13 Revelation.
Ukuje mapema.
Haya, na hiyo.
Hiyo ni Revelation 13.
Hiyo ni gani?
Hiyo Revelation 13.
Sawa.
Ukuje mapema ndugu yangu.
Si mapema.
Na hii
Mapema ni mzuri.
Na hiyo
Hiyo ni Daniel.
eh?
Daniel something hapo, Daniel 7 something hapo.
Hiyo ni 8.
8 hapo.
Unakubali wewe?
Ananiingisha box hapa hivi.
Umeiva
Unapata alafu unatolewa na unaenda hivi.
Wananisumbua kabla nifikirie.
Hii ni 7, unafaa useme ni 7 kuanzia 23 hadi 25.
Si ameiva. Ameiva Daniel.
Hiyo ndio.
Anakwambia iko
Anania.
Haya, Gembo ijibu hiyo basi.
Ameiva Daniel. Unajua kama ameiva Daniel.
Jibu hii ama nimeweka vibaya?
Jibu hiyo tumalizane.
Yeah?
Jibu hiyo, hiyo ni kitabu gani?
Huyu ni Daniel wa Daniel chapter 8 hapo ule mbuzi wa beberu na nini na kondoo wa nini.
Iko sawa sasa.
Haya, hiyo ukishindwa hiyo utoke class uende. Hiyo ni gani? Haya.
Hiyo si ni ya nini? Kwanza kuna majina nne hapo, ile ni ile Alexander the Great.
Haya, tupe hiyo majina nne, umefanya vizuri.
Inaitwa Mentaco, sijui nini, nini.
Wewe unataka kuleta maandako hapa tuangalie kama.
Ai, hebu sema hizo majina nne manini.
Kwanza ni anko yake.
Haya, hiyo mtanipea ndio tuendelee.
Hapo wacha ni explain kidogo.
Nataka hiyo majina nne.
Majina nne ni ngumu, lakini wakati nani alikufa, anaitwa nani?
Alexander the Great.
Alexander the Great alipokufa ilichukuliwa uongozi na ufalme nne.
Sasa tusaidie moja Kasada.
Mandako sijui nini, Sinakol sijui nini, majina mengine
Manda.
Amanda
majina zingine inakuwa ngumu.
Ni nani anayajua ya majina manne? Hebu kuja nayo.
Toroto.
Na hii.
Hiyo picha ya majina manne, hiyo vichwa. Hiyo vichwa vinne inasimamia nini?
Vichwa nne inasimamia ufalme nne
Zilizogawanyika ndani ya Wagiriki. Alafu hizo vichwa nne zinasimamia majina yao ikiwa ina represent nini?
ndani ya Greece. Ilikuwa ina present kama army, yani tuseme army fulani inaitwa hivi, army fulani inaitwa hivi.
The four generals.
Hapana, si mambo ya ami tena. Falme iligawanyika mara nne. Hiyo ni jeshi kivyake, hii ni kivyake.
Sasa ndio nilikuwa najaribu kusema hii jeshi wakati ilienda, hii jeshi wakati ilipoenda kando, tuseme kama
Sasa jibu hiyo vichwa vinne, majina yake ndio mimi nataka.
ni majina unaulizwa.
north, unaona kama north ikaenda ikakuwa na jina yao ya north, ingine ikaenda kama south ikakuwa na
Ni Kasada, Ptolemy na Seleucus na nani mwingine?
Sio Ptolemy. Ptolemy.
Ptolemy.
Alafu ingine.
majina ngumu.
Wa mmoja ndio nimesahau.
Aya, si msaidie yenye imebaki.
Hiyo majina hiyo.
Ndio nasikia prophecy ni kuso.
Huwezi graduate. No graduation.
Sasa ukuje mapema.
Unaona mimi kama hizi vitu ningetokaga class kama nimetoa time up.
Aya, weka huko akianza hizi vitu. Hata sisemi basi. Twende sasa. Swali ambayo tulikuwa nayo kule, tutaenda taratibu juu huu ni unabii ndio ndugu yangu.
Game boy.
Unaona maswali inaulizwa hivyo. Tunaona hata kama Anania anasema sijui ni, lakini tunaona anajaribu kujibu. Ina maana hii vitu iko kwa Biblia. Si tu ni mtu anatokelezea tu anachora picha alafu anasema alete tuweze kusoma. So hii tunapoiangalia hii kwa Danieli 2, ni Danieli 2 mzima, ukisoma itakupea hii picha. Hii ni Ufunuo 12 itakupea hii picha. Na hii ni Ufunuo 17 itakupea hii picha. Na hii ni Ufunuo ngapi? Ufunuo ngapi hiyo ya mwisho Gembo?
Danieli.
Si useme tu haiko kwa Ufunuo, iko kwa Danieli 7.
Hayuko kwa Ufunuo, iko kwa najua unasema Ufunuo.
Sasa mbona unaniuza hivyo wewe?
Hapana.
Haya.
Unafikiria
Hapana, nafungua kitabu ya Ufunuo ninaikosa.
Hii ni kwa Danieli chapter 7.
Sasa ungesema tu jibu swali.
Nimeiweka hapa juu.
Unajua anakuweka unafikiria iko
Nimeiweka hapa juu kuna kitu
Huko sasa ndio sasa nakimbia huko inafunguliwa.
hakuna kitu.
Unaona hakuna kitu.
Iko kwa Daniel.
Tunapatana vizuri. Sasa ninaomba tuweze kusoma ndio kama kwa ndugu yetu mwenye amekuja mbele aweze kufaidika.
Ni faida.
Waithaka najua na wengine si ati kuna kujua. Watu wa Mungu husoma na kurudia na kurudia.
Tumesha hii vitu tumeshaisoma lakini zinaendaga hivyo zina nini?
Mimi hata nikipata mahali nafundishwa huwa nasikia.
Lakini mimi chenye huwa ninaamini, Roho wa Mungu akisha kuingia ndani na ukakuwa na kiu ya kujua kitu, huwa anakutia nguvu ya kuielewa haraka.
Amen.
Hapo ni sawa.
Hapo ni sawa.
Na hiyo tu ni sawa, ni hivyo tunaamini wote, lakini katika kusoma
Kusoma ukiwa na ile roho
unahitaji kusoma au usome,
inahitaji usome, na ile roho inakutia nguvu ya kujua yale unataka kusoma.
lakini inarudiwa rudiwa ndio ikuingie.
Kama mimi nilikuwa
Ni nani hapa amepatizwa na hajaelewa vizuri hivi? Kuna mtu amepatizwa na bado anataka kusoma?
Yes.
Yuko? Ndio maana hata Sangi akauliza swali. Sasa unataka kusema hauna roho? Si uko na roho? So unazidi kujifunza. Ukiwa na roho ni kusoma, si kusema niko na roho. Utaanza kusambaratika hapa. Sasa naomba tuombe tusonge mbele.
Weka tai vizuri.
Ingie ndani.
Ingie ndani sasa.
Ingie ndani.
Sasa kazi ya. Aya, sawa. Asante Esbon, kuja utuombee basi tuendelee.
Tuweze kuamini na kuomba. Mungu Baba, tumekuja mbele zako tunapoanza kusoma unabii. Roho wako waje aweze kutuongoza ili tuweze kuielewa, na tumeomba haya machache kupitia jina la Yesu. Amen.
Asante, ubarikiwe sana. Sasa kwa Revelation 17 tunasoma na maswali. Mimi ninauliza swali na kuchagua na kuja kujibu. Usiniambie ati sikuwa nimejipanga. Kuna wale siwezi chagua, lakini kuna wale wenye sibahatishi. Pia wewe kuja uelezee hii. Steve tushampatia yake yenye atakuja kujibu. Haya. Sasa mtu mmoja afungue Revelation chapter 17. Sasa nani aliitwa Waithaka ama hiyo jina Waithaka ndio haitoki kwa kichwa. Kuna yenye uniambia huko ukafika wasema Wainaina.
Maina.
Eh?
Mbugua Maina.
Mbugua. Mbugua ndio mimi napenda.
Ama Maina.
Sasa Mbugua, ndani ya Biblia tulisoma asubuhi kuna wanawake wawili na hakuna katikati, aidha uko kwa huyu ama kwa huyu. Na tuliposoma tukapata hawa wanawake wana represent makanisa mawili. So kuna kanisa la Mungu na kuna kanisa kubwa. So kuhusu hili la Mungu tulishalisoma asubuhi, lakini kuna maswali yalikuwa yanakuja kuhusu hili la hapa ndio tunataka tupitie ieleweke hii kanisa ni aje. Na juu tunasoma tukisaidiana, ndio unajua ukisoma mtu mmoja ukifundisha watu wengine wanalala. Ndio nasikia isema watu watakuwa wanachangia hii ni nini. Haya, msomaji mzuri, nataka msomaji mzuri mwenye besi ziko sawa za kusoma.
Niende
Utasoma ama Steve unisomee.
ama soma. Sivyo hajasoma
Esbo najua Kiingereza ndio anasoma vizuri, Kiswahili anisomeangi vizuri. Hebu ni Revelation 17.
Teremka hadi.
Tuteremke na andiko.
Biblia inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
Ndio. Huyu tulikuwa tunaongelea mwanamke bikira na huyu tunaongelea kahaba. Unajua kahaba, tafsiri ya kahaba si ni mwanamke mwenye hajui bwana yake. Mtu yote tu akikuja ako tayari. Huyu anaitwa kahaba. Huyu. Nitakuonyesha hukumu ya ile, yani ile kanisa lenye linafundisha mafundisho yenye si ya Bwana yake Kristo Yesu. Hiyo ndio kitu najaribu kusema. Twende.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndio. Ndio.
Verse 3. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Huyu mwanamke amekaa katika mnyama. Unajua mara ya kwanza aliona mwanamke ameketi juu ya maji mengi. Kidogo wakati anapelekwa jangwani anamwona tena ameketi juu ya nini? Ya mnyama mwekundu. Yaani Biblia imechukua hizo simbo zote. Siku nyingine ukichorewa mwanamke ameketi juu ya maji, usikatae, kubali tu ni Revelation 17. Tunapatana vizuri. Haya sasa tuende.
Verse 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, imepambwa kwa dhahabu na kito cha lulu na kito cha thamani na lulu.
cha thamani.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na uchafu wa usherati wake.
Sasa hapa kwa wale wageni kuna maandiko na tafsiri tu ndio tuende vizuri na time. Tunaposoma mwanamke kwa wale wenye hawakukua, jinsi Biblia inasema, hii si ati ni mwanamke halisi. Biblia inatumia mifano. Hosea 12:10. Biblia inasema kwa utumishi wa manabii nimefanya nini?
Natumia mifano.
Nimetumia mifano. Habakuku hiyo utasoma. Habakuku 2:2.
Habakuki 2:2.
Inasemaje?
Inasema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kusoma kama maji.
Ndio naona tumeweka, tunaambiwa tuandike hata kwa vibao. Ndio naona tumepanga hadi kwa nini? Kwa vibao. Ndio ukienda huko hata utakaposoma unaelewa. Sijui kama akina Mwaura nani Waithaka unasikia hii.
Hii vitu ukienda home, si unaona umewekewa hadi kwa ubao. Ndio ukifika nyumbani unaposoma, sasa inakuingia kama maji, unaelewa Biblia kwa njia rahisi. Sasa swali inakuwa, huyu mwanamke ambaye tumeona ameketi juu ya maji mengi, tena tunamuona hapa yuko juu ya nini? Ya mnyama. Na ukienda verse 5, hebu soma verse 5 usikie anaambiwa aje.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mzasikia anasema ni Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa swali inakuja, mbona tunasema huyu mwanamke ni kanisa na hawa tunasema ni wanyama, ni ufalme? Sasa inafaa tuelezee kupitia kwa Biblia tupate hizi, Mungu alipotumia mfano huu alikuwa na reflect kitu gani? Unaona? Ndio tusije tukaekelea tu watu. Kwanza tumeona mwanamke akiwa ameketi juu ya nini? Ya maji mengi. Sasa inafaa tuulize Biblia, juu Mungu unatumia mifano. Mwanamke kuketi kwa maji mengi inamaanisha nini? Si ni kweli? Sasa hiyo ndio tunaenda 17:15. Hebu soma 17:15.
Inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Kumbe huyu mwanamke ameketi juu ya maji mengi, yaani ina maana ni kanisa ambalo lina kabila zote duniani, liko kila mahali duniani, sio kanisa. So hapa hatuwezi weka hii makanisa yetu, hata PCA hapa iwezi ingia, Kingdom Seekers hapa iwezi ingia. Kwa nini? Hawa wako dunia mzima. Hapa tunaongelea kanisa ambalo liko dunia mzima, na ili ndio tuliite kanisa, mwanamke huyu ndio tumuite kanisa.
Nzima.
Pia Biblia inafaa ituhakikishie. Tunaposoma 19:7 Revelation, tujue hii mwanamke ni simbo ya nini? Ya kanisa, si ni kweli? Haya, twende.
Na tufurahi tukashangilie, tukaumbe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Ndio. Mkewe.
na mkewe amejiweka tayari.
Unasikia, kumbe watu wa Mungu wanaitanishwa kuitwa nani? Mke. Sasa huyu ni mke wa Kristo na huyu ndio yule muovu. Lakini mke wa yule muovu chenye ako nacho chenye huyu hana, kikombe cha dhahabu. Huyu hana, lakini huyu amefanya nini? Ako naye. Huyu chenye ako naye ni jua, mwezi na nini, anaangaza kwa utukufu wa neno la Mungu. Na hiyo tulishasoma asubuhi, tusirudi huko juu ya kuokoa muda. Sasa hapa tunapoangalia huyu mwanamke, tumeambiwa kumbe tumepata huyu ni mwanamke. Hata tukiongeza andiko lingine ya Isaiah 54 verse 5 ambayo inasema muumba wako ni nani? Ni mume wako. Kuna maandiko mengi hatutaenda huko, lakini nasoma yale ya kawaida yenye mmeelewa ndio tutafsiri. So hili ni kanisa ambalo limeketi juu ya nini? Ya watu wengi. Siongelee hii picha kwanza, naongelea ile mwanamke alionekana ameketi juu ya nini? Ya maji. Kumbe maji yanasimamia watu wengi. Alafu sasa kuendelea na andiko inasema alipotolewa sasa akaangalia akaona ni mwanamke ameketi juu ya nini? Ya mnyama mwekundu. Tuko pamoja? Sasa inafaa tuulize mnyama anasimamia nini? Haraka haraka. Nani anajibu hiyo? Mwanamke tena ameonekana ameketi juu ya mnyama. Maji tushaelezea, na mnyama ufalme.
Mfalme.
Rifaa andiko.
Danieli 5.
7:18.
Hisi nisingekuwa umejibu hiyo, na ulisema hiyo inafunga macho.
Ndio.
Daniel 7:18.
Kwa wewe ni kusoma, mimi najibu.
Aya, hiyo mngekuwa mmenipea 7:17 ambayo inasema nini?
Ah,
7:17, 18.
inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watatokea duniani.
Kumbe Biblia inapoongelea kuhusu mnyama inarifaa nini? Kingdom ama ni ufalme.
Kingdom.
Tuko pamoja? Sasa kumbe ni kanisa ambalo limeketi juu ya nini? Ya ufalme. Ni kanisa ambalo kwanza linaongoza kwa namba, liko na kikombe cha dhahabu, ni kanisa tajiri na linaongozwa kwa nini? Kwa ufalme. Hapo tuko pamoja? Alafu pembe inasimamia nini?
Kingdom.
Kingdom ni wafalme.
Ni falme bado. Kwa andiko gani? 8:22. Soma haraka haraka.
Inasema imefika hapo. Na tena katika habari za pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile.
Ndio. Si unasikia Mungu anaongea habari za pembe wakati anamaanisha ni nini? Ni ufalme, kingdoms. So hapa turudi hivi.
Tuongelee ni mwanamke aliyosimama ndani ya falme ngapi? Kuna falme ziko hapo kwa pembe, kuna falme na kuna ufalme. Kuna ufalme huu na kuna falme ziko ndani ndogo ndogo. Na tunaona kanisa liko wapi? Ndani. Tunapatana vizuri. Verse 2, hebu soma hiyo 17 verse 2. Verse 2 or verse 3. Hebu soma nitakwambia.
Revelation
17.
17:2 nasema
Ambayo
ambaye wafalme wa nchi wamezidi naye.
Sasa wafalme wa nchi wamezini naye. Kuzini naye ni kusema nini? Nani ataweza tusaidia tafsiri ya Biblia? Ukisikia wamezini kwa mambo ya kiroho inamaanisha aje?
Ni mafundisho ambayo hayaandamani na Mungu.
Mafundisho
Mafundisho ya uongo. Nani ataweza pata andiko hata moja atupe? Juu wafalme wa nchi, yani dunia hii, wafalme wengi husikiza kutoka kwa hili kanisa. Na hili kanisa huwa linaongoza katika kufanya maasi kinyume cha Mungu. Ndio inasema wafalme wa nchi wamefanya nini? Wamezini naye. Na kando na hiyo, dunia huyu president wengi huingia kwa hili kanisa, ndio lina wafalme wengi huenda huko. Ndio unaona ikiwatoesha venye uniambia hapa, sijui kuna kanisa gani unawekewa goli ya mwaka utoe. Unaona aje hii ikiwekea watu hivi wafalme, si unaona ni pesa nyingi iko nayo na mali za dunia iko nayo. Haya, kuna andiko yoyote tuko nayo?
Danieli 7:25.
Danieli 7:25. Danieli 7:25. Wamezini. Haya, sawa, twende.
Hapana, si ati wamezini, si umeuliza swali
7:20
Oh, yani swali nauliza aje?
kama kuna fundisho.
Kama kuna andiko linafundisha kuzini ni kupokea mafundisho mabaya.
Oh.
So I think si hiyo. Kuna mengi tu hapo. Revelation 13 verse 4. Usikie wale wenye wako zini na mwanamke wale mwingine alikuwa atuambia hapa. Na mzee alileta hiyo shida na akapotea. Hebu soma hapo.
inasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Nimefika hapo 13:4.
Revelation 13 verse 3 hukusoma.
Oh, 3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikastajabu mnyama yule. Sasa hapo
Na ileti point nataka.
Verse 5.
Hebu enda verse 5 tuone.
5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Verse 6.
Akafunua kichwa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake
Enda tu kwanza, endelea mpaka verse 7.
na maskani yake nao wakaao mbinguni. 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Asante. Although haileti point nataka vizuri, although ni kwa context tu, kuna huyu kwa Revelation chapter 17 ameongelewa kwa njia nyingine. Hebu niangalie Yeremia 1 verse 7.
13:4. 13:4.
13:4.
Yes.
Hebu soma.
Revelation.
Nasemaje?
They are the pure men who have not who have
Si ndio hiyo ndio nimwambie huyu asome ama alikuwa anasoma
kept themselves pure.
Tumeisoma hiyo Mike bwana.
ama ilipita bila kusikia. Ati?
They are the men who have kept themselves pure, not having sex.
Yaani mabikira ni wale hebu soma hiyo yako hapo 13.
Wakamsujudu yule joka sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Na hiyo haileti hii point.
Ai, ileti kabisa.
Si ndio mimi nashindwa, nimesikiza hiyo Biblia mpaka nashindwa.
Hiyo unasoma sio? 13.
Huko ngapi?
Niko 13:4 ama
Revelation.
13 13:3.
imeandikwa
Hiyo ni 13:4.
Hebu na hapo 13:3 hiyo yenye unasoma si ni 3?
Yangu ninasoma 4 13:4.
Si nilisema arudi 3. 13:4.
13:4.
Inasema aje? Hebu soma 4 na huyu asome 4.
4, hebu soma 14:4.
13.
14.
14:4.
Oh, 14:4.
Wewe unasema 14.
Ah,
Oh, 14:4 ndio nilikuwa nataka hiyo.
wewe unasema 13 ndio
13 ni nani yako sawa?
Soma 4, soma 14.
Ni 14.
Ni mimi. Ni 14:4.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Ndio.
Hao ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako.
Okay. So hapa hivi hebu nisomee Jeremiah 51:1 kwanza. 51:7.
Jeremiah 51:7 nasema hivi: Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilichoharibu dunia yote.
Ati kilichofanya nini?
Kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Huyu Babeli huyu. Mataifa wamekunywa nini?
Mvinyo wake.
Ndio.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Sasa hii dunia hii mafundisho ya wazimu na vituko yote. Mwenye amenywesha mataifa na kuyapoteza ni nani? Huyu mwanamke.
Huyo.
Hili kanisa ni kanisa la Kirumi, kikombe ambacho kimefanya nini? Kimeshika. Sasa tumesema endelea verse 7 Revelation 17. Twende tunielezee yote kwa ujumla ndio twende vizuri. Enda verse 7 17 7 kutoka 8.
17:7 inasema, na yule malaika akaniambia, kwani kustajabu?
Steve anakuja kutoka 8.
Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vichwa saba na zile pembe 10.
Sasa nani Steve jiandae hapo. Sasa tunakuja hapa hivi tunarudi hapa tumesema mwanamke anasimamia nini? Kanisa, si ni kweli?
Kanisa.
Kikombe inasimamia nini? Utajiri.
Utajiri.
Utajiri. Alafu jina Babeli confusion ambaye linafundisha watu mafundisho ya uongo, si ndivyo? Alafu tukirudi mnyama mwenyewe imesimamia ni ufalme. Sasa ina maana tunaongelea kanisa ambalo linaongoza kwa namba. Tuko pamoja? Linaongoza kwa namba, linaongoza kwa ufalme.
Na ni tajiri.
Pastor wa kanisa hili akikuja nchi lazima apewe gwaride, maana ni wa kifalme, akague kama mwanajeshi. Hiyo tuko pamoja. Alafu ni kanisa ambalo lazima likuwe ni rembo kuliko makanisa mengine yote duniani na ni tajiri.
Alafu ako na kinywaji anakunywa.
Tunaelewana vizuri? Hii ni ya kulewesha, ni mafundisho ya kulewesha watu.
Yeye anapea watu.
Anapea watu. Lakini ukisikia mafundisho imebebwa na kikombe cha dhahabu, ina maana anakuja anawekea project kubwa mzuri, mnafurahia, lakini mwisho mnamalizia na kuabudu nini? Sanamu jumle.
Ile ya kina Maiko ya kujenga kuweka borehole.
Hao walikuwa wanakunywa kikombe. Mnapewa project kabisa, watu wanafurahia, wanasema kanisa imeleta mradi. Mwisho mnawekewa sanamu, muende muabudu nini?
Maria.
Sanamu pale. Sasa mnaabudungu juu ya huyu utajiri, lakini mtu maskini hawezi peleka utajiri. Ukitaka kufundisha watu uongo, wafundishe na pesa. Ndio unasikia hata kuna watu wanaitwa goons, wanapewa pesa wanaenda kufanya kitu yenye wamejua ni kinyume. Sasa huyu akikuja afungue project ama shule nzuri kabisa na aweke bei poa, watu mnaleta watoto wengi. Mkishaleta watoto werevu werevu na wanasoma, akiwafundisha kufanya nini? Kusujudia sanamu, ibada ya sanamu anaweza kufanya nini? Kuwapatia. Ninarudi kuongelea hii nguo jekundu inasimamia nini, ndio nifungue fungue vizuri huku ndani. Steve, nataka ukuje sasa uongelee verse 8 na mpaka 10 isomwe, alafu ukuje ufafanue.
Mpaka 10.
Hiyo rangi ni ya kifalme. Kwa kila president anapoenda hata hutalikiwa hiyo kitu ni red.
Hiyo tutaelezea na wewe Steve, karibu. Ingia hapo. Acha nikae hapa kwanza.
Umepita baba.
Ni pande hii ndio ya pili.
Amesahau, amesahau.
Yako sawa. Pia unahitaji picha.
Hapo sawa, fanya nini?
Kila mtu anafundisha na kwa staili yake.
Achana naye.
Kama yeye anapenda kuonekana, kama yeye anapenda kuonekana full, mimi sitaki kuonekana full.
Au nataka pulpit.
Hebu nisomee verse 8.
Verse 8 inasema, yule mwanamke uliyemuona alikuwako.
Eh? Mwanamke.
Hebu soma vizuri.
Yule mnyama. Mimi nimesema niko tu kwa mwanamke. Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Sasa tuko kwa swali yako.
Yes.
Rudia tena.
Yule mnyama uliyemuona alikuwako,
Yule mnyama uliyemuona alikuwako,
Alikuwa.
naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka katika kuzimu.
Kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Twende. Twende.
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, na kwamba alikuwako naye hayuko.
Twende verse 10 mara moja.
Okay. Navyo ni wafalme saba.
Sasa already tumepewa nini?
Wafalme saba.
Namba, si ndio? Sasa tuko kwa swali yako.
Hapo sasa.
Si usome.
No, oh, watano wamekwisha kuanguka.
Yes, watano wamekwisha kuanguka.
Watano wamekwisha kufanya nini?
Kuanguka mpaka
Kuanguka. Kuanguka ni kumaanisha aje?
They left.
Kuondolewa.
Hawako, si ndio?
Hawako.
Twende.
na mmoja yupo.
Na mmoja
Yupo.
Yupo.
yupo. Ehe.
Na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Ehe. Eh. Sasa hawa watano wafalme, okay. Hawa wafalme ambao tumeambiwa watano wako, tutakuja hapa kwa hii picha. Wafalme ambao wameshawahi kuwa na utawala katika dunia hii. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni
Babeli. Babeli.
Babeli,
wa pili,
Medo-Persia.
Medo-Persia.
wa tatu, wa nne,
Medo-Persia, Greece.
Rome.
Rome.
haya watano.
Kuna watano.
Yeah?
Rumi tu bado wako.
Si Biblia imesema aje?
Ni watatu.
Yeah?
Sawa, wasomewe.
Watano,
Watano.
Biblia imesema aje?
watano,
Watano.
Watano wamefanya nini? Sasa kutoka hapa mpaka hapa ni falme gani?
Wamekwisha kwenda.
nne.
5 nne.
Nne.
Gani na gani? Hizo.
Hiyo
Hizo nne.
Si ndio?
Mm.
Watano sasa ndio ni gani?
itakuwa nini?
Si ndio?
Mm.
Sasa watano ni France.
France.
Ya sita ni Amerika. Ya saba, malizia andiko.
Mm. Anaenda anarudi.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane.
Sasa Rome ambaye ilikuwako simeitwa mnyama.
Mm.
Sasa tunaweza ita mnyama?
Hapana.
Ni mnyama tu bado.
Hatuwezi ita mnyama kwa sababu
Namuita mfalme.
Change.
amekul.
Yako cool. Ametoa ile unyama alikuwa nayo.
Amekul.
Naita mfalme.
Sasa si tumepewa numbers ni wa saba. Watano wamekwisha. Hebu rudia andiko.
Nirudie.
Watano France.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane.
Rudia andiko lote nani?
Oh, ni yote kuanzia 10. Na navyo ni wafalme saba.
Sasa already tumepewa namba ya wafalme saba.
Watano wamekwisha kuanguka
Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo.
na mmoja yupo.
Sidia ako saizi.
Mm.
Sidia ako saizi.
Ako na mwingine hajaja bado,
Ehe. Na mmoja hajaja bado.
naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache, muda
Naye atakapokuja imempasa kukaa muda
Muda mchache.
mchache.
mchache. Sasa kwa hii namba ambayo tumepewa kulingana na elimu ambayo niko nayo kwa saizi ni kuwa kuna hizi falme saba ambayo France ako, Amerika ako, na huyu mnyama ambaye tunaambiwa alikuweko naye hayuko, lakini atafanya nini?
Anarudi.
Atakuja.
Anarudi muda mchache.
Anarudi muda mchache. Si huyu akirudi atakaa.
Haya, na swali kabla hujatoka hapo. Hii falme ya tano ambayo ni France, ni muda gani alikuja? Kwa sababu tukiangalia falme wa nne ambayo ni Rumi, tukienda na hii falme zenye ziko hapa ambayo ni Rumi, so tunaweza chukulia the Papal Rome ikuwe ni falme ya tano,
Tuchukue nani shifaki kuja ucorrect.
Hebu ni wale.
kwa sababu falme ya nne ni Rumi, si ndio? Kulingana na hii ya Daniel 2, falme ya nne,
Lakini ukifuata Biblia inasema ni gani anakuja?
eh?
Ni gani anakuja?
Haya, naomba ndio tuende.
Bado ni Rome, hiyo ni falme ya nne tu bado.
Tumesema aje tunasoma na tunaulizana. Tumesema falme number 1 ni nini? Babylon.
Babylon, yes.
Number 2
Medo-Persia.
Medo-Persia.
Wamedi na Wajemi.
Medo-Persia, Greece,
Number 3 Greece. Number 4
Rome.
Rome.
Rome. Number 5.
Hiyo sasa ndio wamesema France, inasemekana ni France.
Number 5 mfalme alikuwa watano Geboy.
Number 5 Yesu Kristo.
Number 5 Papas. Tuko pamoja?
Eh, sio ni Papal Rome, yes.
Alafu number 6 France ndio aling'oa Papas.
Number 6 hiyo ni uh-huh.
Tuko pamoja?
Eh.
Mimi nadhania uko hapa.
France anapoingia anang'oa Papas.
Uh-huh.
Lakini alipomng'oa Papas akawa sasa John anaongea juu Revelator alikuwa anaongelea about 1260.
Mm.
Ndio juu zinapokatika anasema ndio Biblia imetupea atapata jeraha la upanga kisha litapona.
Uh-huh.
Sasa tunamwongojea kupona kutoka
Itapona.
Hapa
penye alipatia.
Uh-huh.
So ina maana ndio jeraha ndio lilimtoa kwa uongozi.
ndio uangalie kama
Uh-huh.
Sijui kama naelewana vizuri.
Uh-huh.
Sasa France inachukua kutoka hapa France wakati ilimaliza huyu, na si mnajua France bado ndio ilimwanoint kuwa rais, kukuwa na uwezo mwingi wakiongozwa na mfalme Glorious.
Eh.
Five ishafika.
So inapofika hapa 1260 inapofika France, Napoleon aliyashika Pope Pius akamfunga jela hadi akafanya nini?
Akafa.
Akafa. Baada ya yeye kukufa, France ndio ikawa imechukua. Lakini naambiwa hii France wakati iko kuna mwenye ambaye ni wa saba.
Anakuja.
Sasa huyu alikuwa akae tu muda mchache katika world superpower.
Ambaye ni huyu sasa.
Mwenye alikuja akatake over ni nchi ya Amerika. Ndio unaona mnyama mwenye pembe mbili unapokisoma kwa Revelation 13, Amerika sasa inakuja inakuwa namba 7.
Nchi ya Amerika. So ni ya saba.
Sasa kulingana na ufalme ya dunia vekumena kutoka kwa Nebukadnezar. Hapa Yesu kwanza hajatawala, hatuongelei mambo ya Yesu hapa.
Bado hajamaliza.
Tunaongelea mambo ya hizi falme hizi. France tumeiona, Amerika. Na unasikia namba 7 ndio inakuwa last.
Last.
So kwa Amerika hakuna nchi itaweza inuka ipige Amerika. Unajua kuna watu wengine walikuwa wameanza vituko hapa ati ai Russia inataka kuingilia sijui Amerika. Si mnasikia juzi venye wamepigana pigana hapa.
Hii ya juzi.
Niliwaambia mapema hiyo ni ndoto tu. Amerika wewe sijui kama mnasikia Trump akiongea. Anasema pale penye wanasema pagumu ndio kwetu panakuwa rahisi. Sisi hatusumbuliwi. Ile yenye inawasumbua tuleteni sisi kwetu ndio rahisi. Hawa walitumiwa ndege inaitwa Spirit hawa wa nini? Na vita si hawa, lakini wameingilia, wamerusha ndege na ikaenda ikapiga vitu zao.
Wa Iran.
Wao ndio walipisha, walienda kupiga ka hoteli nini kunaitwa wapi, Qatar, ndio walienda kupiga tu makao ya nini, juu sheria ya kijeshi ni mlipishe.
Qatar.
So wao walionekana kana kwamba wanajaribu kulipisha, lakini hawezi jaribu kurusha yao ikuja Amerika juu katachukuliwa angani na kazimwe. Tunaelewana vizuri? So kulingana na unabii huyu ndio yuko na Amerika. Kama Biblia ingekuwa ya uongo, kuna nchi nyingine tunge expect itapiga Amerika, ama sijui China, ama si umesikia hata juzi Trump anatishia China, nyinyi mnawanyenyekea muombe loan, na Trump anawaambia nyinyi mkicheza watafanya biashara na nyinyi.
Kama China.
Alafu anasema sawa, hata usipofanya na sisi tutaweza jiendeleza. Ina maana anawatishia na uwezo. Ukraine si walifungiwa mpaka mipira wakati mwingine na Amerika. YouTube hiyo, endo download video yenye imeochiwa America, upload tena iende YouTube tu peke yake. Amerika ndio ana uwezo saa hii kwa hii dunia. Ndio unaona president wa Amerika anajulikana dunia mzima. Na misaada ya Amerika iko dunia mzima. Unajua ni pesa ngapi yenye Amerika inatoa kwa dunia ya kusaidia watu wa nini? Inaitwa WF. Hii mambo ya wagonjwa, hii misaada ya wagonjwa.
Red Cross.
Enda usikie ndio utajua pesa yenye Amerika inatoa. Wana hiyo uwezo. Wao sasa wakiwa namba ngapi? 7. Lakini ijapokuwa tuko hapa, kuna mfalme ambaye tunangoja arudi katika uharibifu. Ndio chapter 13 naambiwa yule wa nane si mgeni, ni baadhi ya wale wangapi?
Wanane.
Watano. Hatoki kwingine, anatoka tu baadhi ya hawa. Umeona? Na tukirudi huyu, unajua alikuwa anaitwa Pope Benedict au sijui nani. Huyu jamaa ndio Pope alipendwa sana, hata kuzikwa kwake kwanza wanamuziki wakisema ati atarudi tena. Unajua ni hivyo walimweka wakiamini atarudi. Kuna siku atarudi. Sasa lakini tunapoangalia tuamini hiyo ni mafundisho yao tu ya kujaribu kutimiza unabii. Lakini kwa hawa Nebukadnezar alienda haezi rudi, si ni kweli? Wamedi na Wajemi, Wagiriki hakuna, Rumi ya kishenzi iliisha. Yenye tuko naye, yenye tuna ahadi ya kurudi, maana tukisoma kwa chapter 13 hayupo tena, imempasa kwa 13 ni huyu watano.
Kurudi.
Sasa huyu watano ndio tunaambiwa atarudi tena katika, ijapokuwa ni wanane, lakini ni mmoja wa wale wangapi? Saba. Mumeshika sasa vizuri? Wanane ni mmoja wa wangapi? Saba. So Rumi ya kidini tunamuona akirudi tena.
So wanane ni tofauti na saba.
Wa saba ni nchi ni Amerika.
Ni nchi ni Amerika.
Na huyu wanane ndio huyu watano alikuwa watano.
Sasa watano amehesabiwa mara mbili.
Atarudi. Hebu soma sasa hiyo andiko twende taratibu, anzia verse 8.
Ndio nikisoma verse
Leta tu verse 8 twende polepole.
Anzia.
Nataka mtu anasoma vizuri, Kagiri saa zingine unasoma vizuri.
Sawa. Si ni hiyo tu 8. Nirudi 8.
Soma twende mpaka pale.
Umesema nirudi 8. Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Ndio. Sasa alikuwepo naye hayuko. Yuko tayari kupanda kutoka kusini, kusimu kwenda kwa nini? Kwa uharibifu.
kwenye uharibifu.
Sasa Rumi inapokuja hapa ndio tunaingiza mafundisho ya Sunday law. Sheria ya Jumapili itakapopitishwa, maana Rumi inazidi kupata uwezo.
Ndio mtasikia mauaji yenye yatafanyika yenye hayajaifanyika. Jinsi Rumi iliua watu ndio inaenda kurudia tena, lakini kwa jina la Amerika itacooperate na huyu. Ndio tuendelee.
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastajabu wamwonapo yule mnyama,
Sasa watakapomuona huyu watafanya nini?
Watashukuru
Atamwajabu
Wataongea, watashangaa ni nini kwani inaendelea. Lakini nyinyi wenye mmeandikwa katika kitabu cha uzima, mkiona mtajua unabii inafanya nini,
inatimia.
Inatimia.
inatimia. Lakini wale wanashangaa juu hakuna venye utakuwa unashangaa na uelewe utoroke. Haya, tuko twende Revelation.
ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Alikuwepo naye hayuko, naye atakuwepo.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Sasa lazima ukuwe mwerevu.
Vile vichwa saba ni milima saba
Sasa zile vichwa saba ni milima ngapi?
Saba.
anayokalia yule mwanamke huyo.
Sasa lazima tujue ili kanisa tukisema ni la Kirumi, juu hatutaki kuwaonea, si ni kweli? Tunaposema ni la Kirumi, kanisa la Kirumi limejengwa katika milima saba. Kuna mtu ako na bundles? Unafinya tu the city sasa anakuwa Mungu amekubariki na bundles weka. Hata utaweza tusomea hadi hizo milima kwa majina. Ndio hata Maina, si ndio?
Hata Maina ako nayo.
Ndio tusiende tukawekelea maneno.
City
With the seven hills.
in seven hills.
Maina umepata? Juu sisi hatutaki tukae, sisi hatujaandika, ni historia inajitoa. Mungu ametuonyesha mpaka penye adui wake ako, mpaka penye anapatikana. Sasa
City in seven hills.
inasema city with the seven hills ni gani Nakuru?
The title City of Seven Hills usually refers to Rome, which was found on seven hills. Yeah?
Si umesikia? City of seven hills ina refer
Wrong.
Roma.
na Biblia inasema huyo mwanamke anakaa wapi? Roma. Hilo kanisa linapatikana wapi?
Roma.
Roma. Kumbe kanisa lenye tunaongelea ni gani? La Kirumi.
Roma.
Sasa tunaweza ulizana swali. Kanisa la Kirumi president wake ama pastor wake akitembea, huwa anatembea na jeshi?
Yes.
Yeah.
Anatembea, akikuja hapa atapewa kwa rida akakue.
Yes.
Swali lingine, kanisa la Kirumi linakuwa smart venye Biblia inafafanua
Kabisa.
Smart sana. Hata unalitamani tu unaingia.
kabisa kabisa. Inaweza toa SDA.
Hata shida yao si ati kuja tutajenga mjengo gani, design.
Ah,
Ni design nzuri.
Si pesa.
Shida si pesa.
Ni design gani unataka?
Kweli. Haya, tunakubaliana ni rembo kulingana na Biblia ilikuwa imepambwa.
kabisa kabisa.
Kabisa.
Haya, tuulizane swali lingine. Kanisa la Kirumi marais wanashiriki ndani?
Wengi ni huko huko.
Yes.
Wengi wanashiriki Rumi, si ni kweli?
Dunia mzima.
Ulikuwa unataka kujua hizo ma cities, ma hills.
Haya, soma hizo city tuone. City ya kwanza.
City of Seven Hills, an eternal city where the nicknames of Rome. Rome, Italy's capital, is a sprawling cosmopolitan city which is found on 21st. The seven hills situated in the Rome are Aventine Hill, Caelian Hill, Capitoline Hill, Esquiline Hill, Palatine Hill, Quirinal Hill, Viminal Hill.
Aventine Hill. Yes. Capitoline Hill. Yes.
Hizo ni zimekaa vizuri seven hills.
Mumesikia? Sijui ndugu yako kama unaona. So hatuwezi muwekelea. Sisi tunasoma Biblia, Biblia yenyewe inatuonyesha adui wa Mungu ni nani na anapatikana wapi. Tunapatana vizuri? Haya, kwa sasa malizia hiyo andiko yenye ulikuwa unasoma hiyo.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Ehe.
Vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba.
Ndio. Tena ni wafalme wangapi?
Na saba.
Ina maana ina represent milima na wangapi?
Na wafalme
Wafalme saba. Sasa hawa wafalme saba ukiulizwa uliwatoa wapi? Kwa hiyo vichwa ngapi?
saba.
Na ukiulizwa hiyo mambo tunasoma ya milima tunatoa wapi? Hapo.
Hapo hapo
Tunashikana vizuri ndugu yangu.
inatolewa mahali moja.
Mahali moja. Haya, tuendelee.
Watano wamekwisha kuanguka,
Watano wamekwisha kuanguka. Sasa huyu anapoongelea anaongea ni kama papa sishapata upanga. Tunasikia anaihesabia ndani wamekwisha kufanya nini? Kuanguka. Ndio.
na mmoja mmoja yupo na mwingine hajaja bado.
Sasa Amerika ilikuwa ijakuja, bado watu walikuwa wanatafuta uhuru wa kuabudu ndio waanze kujenga nchi yao. Soma kwa historia, Amerika iko nchi kubwa kweli, lakini Amerika ni ya juzi. Amerika unajua imepatikana, wamejitangaza Republic 1734 or what?
17 something.
1734, around 1734. Ni hiyo kwa ma 17. Na kuna nchi kama za kina Misri, nchi za kitambo ziko nyingi, nchi nyingi hata za kina Ukraine, sijui nini, Russia, ni nchi zilikuwepo kitambo kabisa. Amerika ni nchi tu ya juzi.
Tunaelewana vizuri? Lakini wamefanyika kuwa wakubwa kuliko wote. Lakini unajua nini ilifanyika? Nani ataweza guess nini ilifanyika Amerika ikakuwa kubwa kuliko nchi zingine?
Ilifanyika kwa sababu neno la Mungu ililelewa huko Amerika.
Unajua watu wa kumtumikia Mungu huwa wanakuwa werevu zaidi kama mwajaijua. Saa Rumi, hata France ukisoma kwa Pambano Kuu inasema France ingetulia kutofuata maneno ya Rumi. Ilikuwa na watu werevu tena wajuzi zaidi. Unajua kuna tu watu wa jamii ya watu werevu. Lakini juu walipigwa wakafukuzwa, ikabidi watafute pa kwenda kufanya nini? Kutulia. So Amerika imeinuka juu ya watu werevu. Kizazi cha watu werevu kiliingia Amerika kulingana na mafundisho ya uwerevu.
Kizazi werevu kwa neno la Mungu.
That's why mnaona wanagrow haraka, alafu yenye Gembo yanasema walikuwa na Mungu. Amerika ilianza kwa misingi ya Mungu, ndio unaona wakaweka uhuru wa kuabudu nini, hizo vitu zote Amerika iliweka.
Hata hii pesa yao ilikuwa imeandikwa "In God We Trust."
Walikuwa wameandika "In God We Trust." Kwa ofisi za Amerika ilikuwa kwa kila mlango ukiingia amri ngapi? 10 zimeandikwa.
10.
Wanajua ni Mungu anatumikia. Although siku hizi wametoa. Walitoa. Ndio Biblia inasema wataongea mwisho kama mnyama. Sasa hii Amerika watarajia itoe kitu kizuri ya Mungu. Ni mikora tu ya kawaida saa hii. Lakini kuna wakati, si mnakumbuka asubuhi tukisoma huyu mwanamke mzuri alifaa anzie nchi gani? Amerika.
America.
Kulingana na Biblia hata makao makuu hakuna siku inafaa ikue Kenya. Kulingana na penye mwanamke kanisa la SDA inafaa ikue Amerika. Kwa nini? Ndio mwanamke alitokea. Tunaelewana vizuri kwa unabii. So hapa hivi huyu mwanamke tu, sasa hapa kwa verse tumefika verse 10. Hebu soma.
10. Na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Sasa hapo sawa, umeelewa vizuri, si ndio? Tuende. Steve najua ameelezea vizuri tu, ni kwa sawa alielezea hivi wakati mwingine. Unajua sasa ile jambo yanasema ukifundisha fundisha ina pick. Ni hivyo ndio nataka tufundishe kabisa.
Na 11
Na hapo mwalimu, kuna swali hapa kwa nini hapa. Unaona huyu wa nane? Nikuja hapa.
Kuja tu.
Unaona huyu wa nane, kuna hii andiko umesema alikuweko ila hayuko. Huyu wa nane mimi nikisema alikuwa kutoka chapter 1 akakuja chapter 2, kwa sababu ukiangalia hii Daniel, Nebukadnezar hakuwa anafuata mambo ya Mungu, alikuwa anafuata mambo ya ushetani. Ndio unaona alipojiona yeye ni kichwa, akawafanya yeye aabudiwe. Kumaanisha ni shetani alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamcontrol ili asifuate neno ya Mungu. Akakuja kwa hiyo ya pili akakuta Medo-Persia walikuwa na deal na nini, ndio unaona mguu yake, yani alikuwa kwa hizo falme zote akiwaongoza hao wote mpaka hapa Yesu Kristo akafanya nini? Akakuja. Ndio sasa akakuja akakuwa chapter 8 pale.
Na Yesu amekuja.
Hapa si Yesu ndio huyu.
Amekuja.
Yeah?
Amekuja.
Yesu bado hajakuja. Ndiye atakuja kumaliza yote.
Sasa kulingana venye Gembo yanaeleza, ukiulizwa shetani alikuwepo, amekuwepo kutoka Eden. Lakini kulingana na context, kitu ambacho tunasoma, Biblia ishawagawa wakiwa wafalme. Ufalme wa Nebukadneza, kazi yenye ulifanya na Wamedi na Wajemi ilikuwa tofauti. Wamedi na Wajemi hawajatupa watu kwa moto. Wamedi na Wajemi wamejengea Mungu hekalu. Tunakubaliana? Najua kuna watu wanaona ni kama walikuwa wakora.
Si lile ilijengwa na Augustus.
Ezra. Ezra.
Oh.
Ezra
Lakini walipewa vitu na huyo Artaxerxes.
ni ufalme wa Wajemi. Hiyo unaijua hiyo andiko?
Titus.
Cyrus kama Titus.
Koresh, hebu soma nini? Soma hiyo juu najua hiyo ni ya maana sana. Hebu soma 1 nini Ezra 1.
Ezra
Ezra 1 na usome kwa nguvu vizuri. Ndio ujue hao ni watu wa mataifa. Hata nafika mahali naambia watu wengine hekalu la pili, la kwanza lilikuwa la Wayahudi, la pili la watu wa mataifa.
Ezra 1:1.
Twende. Hata Wayahudi wa Kikisii.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha
Koreshi inasumbua kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anaitwa nani? The first year of
Artaxerxes.
Cyrus.
Oh, anaitwa Cyrus.
hapo ninafaa. Cyrus ndio Koreshi. Sawa, haya twende.
Oh, Cyrus.
Alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi.
Bwana akaamusha roho ya Koreshi. Hakukuwa na Wayahudi, si Wayahudi walikuwa, manabii walikuwa. Mungu akaenda kwa mfalme Koreshi akamwambiaje?
Akamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote.
Ndio. Sasa hiyo ni mfalme anapiga mbiu katika ufalme wake wote.
Akaiandika pia akasema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Unasikia venye anasema ameagizwa ajengee Mungu nyumba. Huyo ni nani anaongea? Koreshi.
Koreshi.
Ndio nikakwambia aje hizi falme zingine Nebukadnezar tuko na maandiko Daniel chapter 4 tunaona Nebukadnezar akikuja. Hapa tunaona Daniel chapter 6 verse 26 tunaona Koreshi akitangaza, Dario akitangaza Mungu wa Danieli aabudiwe. Huku tunaona wakijenga hekalu. Tunaendelea hivyo. Rumi ndio ufalme wa kipekee ambao hujaitoa mtu wa Mungu. Ulitoa makafiri peke yake, viongozi wa kina Nero, timu hiyo ya waovu yote ilikuwa ya ufalme huu wa Rumi. Wenye walikata akina Yohana vichwa. Si mnaelewa? Rumi imeishi kuwa mbaya. Rumi ya kishenzi mwisho ikatoa dini. Hiyo dini juu shetani alikuwa ashachukua maarifa yote jinsi. So akifika hapa namba 4 ashaongeza maarifa. Lakini sasa ile ameongeza maarifa sasa ya kudili na watu wa Mungu, akaona njia tu ya pekee ya kuwaweza, wacha niingie kwa kanisa yenyewe, na akafungua kanisa. Sasa ndio naona Rumi imeanza 321 AD Catholic Church. Ilipoanza sasa, ilipoendelea kidogo wakarudishia Papa padri nini uwezo na kumfanya sawa na Mungu na mkuu kwa kila mtu. Sasa ndiye alianza kutawala watu akifanya nini? Akinyanyasa na kuharibu. Sasa huyu ndio na tukienda na wanyama, unajua hapa hivi tuseme tukifika namba 5 tuko hapa lakini tuko kwa pembe. Sinaona huyu, sinajua mnyama namba 5 alitoa pembe. Pembe ikanena maneno kinyume chake aliye juu. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa hii ni sawa na kusema pembe. Pembe kunena maneno kinyume chake na aliye juu.
Kwa hivyo mnyama namba 5 ni pembe, tunaweza muita pembe.
Ni kama hiyo pembe ya namba 4. Ndio uone tuko tu ndani ya hiyo ufalme tu. Ni hiyo pembe namba 4 iliyokuja ikanena maneno kinyume chake aliye wapi? Juu, pembe iliyotoka kwa mnyama namba 4 wa Kirumi. Sasa ndani ya Rumi tunapata huu ufalme. Na huu ufalme upo na unaendelea. Haya. Huu sasa ndio ukapigwa jeraha kisha ukafanya nini? Ukaondoka jinsi tumeelezea. Twende, kuna wengine mbele 10 nataka nielezee.
Sasa hapo hatuwezi lete tuseme ati kuna ufalme unaitwa shetani.
Hakuna ufalme unaitwa shetani.
Lakini unafanya kazi ya kishetani.
Mungu anatuonekania kupitia kwa Kristo, si ndio? Shetani anatuonekania kupitia kwa papas. Papa sio kujifanya mtakatifu akiharibu. Ndio tabia ya shetani. Innocent kabisa, ukimwangalia ni mtakatifu, ni mzee, hata hana maneno, hata huwezi muexpect anaweza fanya vituko. Lakini wao ndio wanaingia kwa giza, wanachora dunia penye itaingia kwa shida. Papas. Tuko pamoja? Haya, tuende sasa.
Sasa tuseme aje, usikimbie sana. Tuseme aje kulingana na Wesley venye alikuwa amekuja kusema ati kwamba ati huo ufalme ambao ulikuweko nao hauko, akaweka ni ufalme wa shetani. Tuseme aje, hata saa hizi ufalme ambao unatawala umeutaja wa kipapasi. Pope saa hii kwa maneno yake ni mtu mtakatifu kwa maneno yake, lakini tukimwangalia kwa njia nyingine, shetani anamtawala,
Anatumikia shetani.
anatumikia shetani. Saa hatuwezi ita huo ufalme ati ni shetani. Ni ufalme uko na mwanadamu ambaye huyo mwanadamu anatumiwa na shetani.
In short tunaweza sema ni ufalme wa kishetani.
Sasa kwa hizi saba hakuna kwa hizi nane hakuna ufalme unaitwa shetani.
Hakuna
Uliongozwa na watu, lakini wale watu in one way or the other waliongozwa na shetani.
shetani.
Sasa Steve, nilikuwa nasema hivyo, I think umenielewa kidogo. Kwa hizo falme hizo, kulingana na mimi, shetani amejificha ndani, lakini yuko. Unaona? Sasa amekuja kuonekana hapa kwa 8 kabisa, ametokelezea yeye mwenyewe sasa. Unaona? Sasa hii falme ya 8 sasa ndiye ametokelezea kabisa. Ndiye ametokelezea na akasimama mwenyewe, akaziondoa zile zingine. Sasa ndiye akasimama mwenyewe. Lakini unapokuja
Hebu kidogo, nani atasimama mwenyewe?
Hebu ngoja, hata mimi nangoja amalize.
si ile pembe ndogo.
Pembe ndogo akisimama ni shetani ama mwanadamu?
Yaani hiyo pembe ndogo ikisimama kwani ni nani?
Ni mwanadamu.
Pembe ndogo ikisimama ni nani? Si niyo ni shetani ametokezea, ni ufalme.
Hebu tumuulize aje, sio ni unabii? Sio ni unabii?
Ni unabii.
Hiyo andiko, huyo unabii umetimia?
Nini ya?
Hiyo andiko.
Kwanza wacha kutumia. Hii mimi nauliza, huyu shetani ameishi kujificha, huyu ameishi kujificha mpaka ametokelezea kwa 8. Yeah? Ndiye amejitokea kwa si hii ni falme ngapi? Hii ni falme
Kwa ufupi tu ndio tusipoteze muda. Shetani anaporudi kuonekana, shetani haonekani, ni mwanadamu anaonekana. Huu ufalme huu ndio huu, hivyo Biblia imesema yule wa nane ni baadhi ya wale wangapi?
kwa saba.
Saba. Na saba tunajua mwenye anarudi ni namba 5.
So, hebu kidogo inaweza kuwaje huyu falme wa nane ni kati ya wale wa saba.
Sasa chenye
Inakuwa kati ya wale wa saba kwa nini? Alikuweko ndani yao. Sijui kama utanishika yani.
Hiyo hapana.
Hivyo ndio mimi nataka kujua alikuwepo kwa ile saba aje ndani.
Okay, uko tu sawa, lakini kuna kitu.
Unaona kwa hiyo saba, nataka unichoree kwa hiyo saba alikuwa anakaa aje ndani kwa hizo saba. Kwa nini hakungojea yake ya nane?
Biblia inasema hizi zote ni falme. Hebu kagiri rudi kwa hiyo andiko. Hizi zote ni falme saba. Biblia inatangulia kusema ni falme saba.
Navyo inasema navyo ni falme saba.
Nazo ni falme saba. Kwanza uandaline hiyo saba.
Wewe tumesoma nayo unabii, sihitaji ulize maswali una argue nayo hiyo, sikiza ufundishe.
Iko sawa, nashika.
Hiyo kwanza uweke ni falme saba.
Watano wamekwisha kuanguka.
Watano mpaka hii papasi,
Kwa hao saba watano wameanguka,
angalia hapa, mpaka hii papasi wameshakwisha kufanya nini? Kuanguka. Na ukaelezwa vizuri wakati France iligonga ipo, si ameondoka, si aliondoka.
Mm. Mm.
na mmoja yupo
Na mmoja yupo.
na mwingine hajaja bado,
Na mwingine hajaja bado.
naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Hebu maliza, umemaliza?
Na yule mnyama aliyekuwako
Na yule mnyama aliyekuwako, huyu sasa aliyekuwako kwa hawa saba aliyekuwa naye hayuko.
naye hayuko, yeye ndiye wa nane.
Sasa imekurudisha hapa kwa nane, imekuhesabia hii nane. Kwa hivyo hii namba 5, hii namba 5 imehesabika mara mbili ndio tukuje, lakini andiko inatangulia kusema ni wafalme saba,
Si ni andiko inamtoa pale, inamleta pale mara mbili,
Ngoja.
lakini kwa sababu huyu atarudi mara ya pili ndio anaitwa wa nane.
atakuwa wa nane
Ngoja.
Alafu kitu
Nataka turudi vizuri. Unajua hata mimi ni mimi ndio nimeleta hiyo swali na najaribu kuona kama nimeielewa, lakini naona bado. Ukiangalia anasema tuanzie 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Hiyo tuyaweka hapo.
Achana nayo.
hapo umeelewa, penye utafika ujielewa, unasema hapa
Tuachane naye. 10. 10. Unajua hizi milima ili vile vichwa saba ni milima saba inayokalia mwanamke huyo.
hapo tuko sawa.
Sasa hapo mimi sina tashwishi na hiyo.
Haya,
10. Navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka. Watano wamekwisha kuanguka. So kumaanisha kuanzia Babylon, Rome, Babylon mpaka Papacy, Papal Rome, hiyo falme
mpaka papa
Imeanguka.
imeanguka.
zimeondoka, si ndio? Ikasemekana sasa na moja yupo, kumaanisha ya sita. Moja yupo, kumaanisha ni ya sita, which is France.
Ya sita, which is France yes.
Hiyo ni wakati hii unabii ulipokuwa ukiandikwa ama wakati gani? Na moja yupo. Ikakuja na kusema sasa na mwingine hajaja bado, kumaanisha saba haijakuja, si ndio?
Haijakuja.
Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Huwa saba linampasa ikae muda mchache.
Muda mchache.
Tukienda 11 sasa ndio tunaanza kuingia sasa mfalme wa 8. 11 inasema na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, aliyekuwako naye hayuko.
Maanisha mnyama mgani aliyekuwa kwa naye hayuko kati ya hayo namba 5 na kupanda juu, si ndio?
Number 5.
Aliyekuwapo na
Haisemi wale wanyama, inasema yule mnyama.
yule mnyama, si ndio?
Sasa ni kutoka namba 5 kurudi juu.
Nasema unajua hapo kati ya hizo ni either sasa ni either of hizo ndio bado hatuja nini. Unajua tunasoma tu layman mfululizo tu bila kutambua ni gani, si ndio? Ikasema kana yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba. So ni mmoja wa wale saba, kuanzia wa kwanza ako katikati, ni mmoja wa wale saba. Tumepata vizuri? Naye aenenda kwenye uharibifu. So kitu itakuja kutusaidia sasa ni kuanza kuanzia kati ya hao wanyama saba.
Saba.
Ni gani alikuwa anaenenda kwenye uharibifu, yani alikuwa na uharibifu zaidi, ama ni njia gani? Ndio tukuje tu determine ni ya tano.
So kwako wewe venye unaelewa, ushapata ni yupi ama bado unaiuliza?
Bado sasa ndio najaribu sasa kujua sasa ni upi kati ya hizi tumedetermine aje ni ya tano.
Aya, hiyo andiko wewe umesoma vizuri nikatarajia. Sikia, imesema yule mnyama hayuko naye ni atakuwa baadhi ya wale saba. So ina maana lazima wa saba akuje, ambaye tukimwangalia Biblia naona imetupea Amerika kama mnyama pia, si ni kweli?
Na saba akuje.
Hatuwezi chukua ingine. Revelation 13. Alafu tunapoingia kwa Revelation chapter 13 inasema ya kwamba jeraha la upanga lilipatikana kwa chapter 13, si ni hivyo? Hebu napenda hata tuende tusome hapo. Alafu inasema kisha likapona. Ina maana huyu ndio amai ugua tena akafanya nini?
Na akapona.
Akapona. Hatuna mwingine huku mwenye aliyaipona. Sasa juu huyu namba 5 alipata jeraha la upanga kisha likafanya nini?
Hapana,
Likapona. Sasa kama ina maana huyu alipona, ujue mwenye amepona lazima arudi.
lazima arudi.
Sasa ndio tunamuongojea arudi kama namba 8, lakini haitwi namba 8, anakuwa tu yule tunamjua ni yule yule mkora wa kitambo. Ndio anarudi akiwa kama namba 8, lakini anabaki ni among these 7. Tumepatana vizuri. Sasa tukienda kwa chapter 13 pale kwenye gembo yanasema ya kwamba ni shetani. Pia kwa njia nyingine hatumkatai kabisa, maana kwa chapter 13 ni aya gani ambayo yule joka akampea kiti chake? 13. Kuna mtu atafungua hapo, angalie hapo penye mstari nasema yule joka shetani, juu ni ufalme wa Kirumi sasa wa chapter 13.
13.
Anzia 11 hapo.
Hebu fika hapo unisome.
Kenye mimi nilikuwa nakatalia huyu Wesley ni ile kusema ati hii huyu wa nane alikuweko katika hizo hiyo.
Basi Hiyo hapana. Hatuongei roho iliyowaongoza mbali, tunaongelea mfalme.
Yes.
Hiyo ndio uelewe vizuri.
Unajua
Haya, so nisomee kwanza, ngoja kwanza.
kwa nini nikasema zilikuwa wale wote walikuwa wanafanya kazi yake,
Umepata sana? Hebu angalia 13:4.
13:4.
hakuonekana face to face. Nebukadnezar alifanya kazi ya kuabudu
13:3.
Inasemaje?
Tuanzie 3.
sanamu.
Haya, sikiza 13:3.
13:3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake.
Hebu tuende polepole hivi.
Sikizeni.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake.
Sasa hapa kwa mnyama namba 13 kuna mnyama mwenye vichwa ngapi? Sasa kuna kichwa kimoja ambacho
Vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
sasa hiki kichwa cha kilitiwa jeraha la mauti, si tumekipea mpaka brother.
Michael, anausikia hii uende uhubirie ule mzee wako.
Ndio maana ninataka kuandika hapa kitu.
Andika.
Kimetiwa jeraha la mauti kisha
Na pigo lake la mauti likapona.
sasa tuna ndio afufuke lazima apone. Ndio inafanya brother sana tunasisitiza ni huyu juu huyu ndio anapaswa apone, afanye nini? Arudi. Endelea.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Na umesikia huyu ndio umesikia hapa tukasema wale wasioandikwa katika kitabu cha uzima walistaajabu wakiona mnyama namba na
Wakastaajabu
Nane.
si umeona ndio hiyo hiyo same character.
Nne ikasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa yule mnyama uwezo wake.
Tuendelee. Sasa wanapomsujudu yeye, wanamsujudia nani? Shetani.
Yule joka
Juu shetani alimpea huyu purpose.
uwezo wake.
Ukiona Pope, uwezo wa shetani wote tunapoona Pope tunajua sasa ndio huu. Ndio unaona shetani kuna penye akiingia ataweza fukuzwa. Ndio unaona Pope akikuja Kenya anaingia tu, akienda wapi kwa nchi zote mpaka za Waarabu. Kwanza kwa Waarabu anaenda na anaingia kwa msikiti na msalaba kwa shingo.
Na viatu.
Na Qurani 154 inasema wanaosema Kristo alisulubiwa walichanganyikiwa.
Na viatu.
Kristo hakusulubiwa, lakini anaingia na hiyo msalaba, anaingia ndani wanamkubalia.
na akemei
Na viatu.
Na viatu. Na viatu inafaa utoe. Lakini anaingia na anaongea. Lakini unajua kwa Uislamu hiyo ni kufuru. Mtu kuingia tena Wakristo wanaoitwa makafiri. Kafiri aingie ndani ya msikiti na viatu.
Naenda aongee kinyume na Korani. Na alafu anaikisi Korani anasema iko sawa. Juu ni uongo aliwape.
Kitabu cha Mungu.
Shetani mtupu. Hiyo Korani anasema iko sawa inapinga kusulubiwa kwa Yesu.
Tumalizie 4.
Haya, malizia, endelea.
4 inaendelea ikisema, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndio.
Kama hii imesimama
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Tena inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu na makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Sasa unasikia chenye Daniel anaongelea hapa, chenye Revelation anaongelea ni 1260.
1260.
1260 si mnajua ilitimia
1798.
1798. Si mnaona exactly tu inatupeleka tu hapo hapo tu.
Iko sawa.
So si ati ni vitu mbili tofauti. I think that's how umeridhika.
Iko sawa kabisa.
Haya. Swali, tujibu maswali basi. Tujibu maswali. Ama kama hakuna swali tuendelee tumalize juu kuna wafalme wengine hapo muda wanao.
Ukijibu maswali uangalie masaa.
Sasa imeenda.
Saa hii ni saa 10 na 10 na dakika 30.
Sicheleweshe pale.
Na unajua mkutano yuko pale.
Wenyewe.
Tuko na mkutano.
wenyewe,
Hatutajibu maswali. Pengine kama kuna tu mwenye ako na burning issue, lakini juu ni kutoka tu. Ni kutoka tunatoka. Kuna nilitaka tuongee hapo mfalme mwingine hapo, wafalme 10. Ni verse tumefika verse 17 verse. Hebu angalia.
11.
Tumekuwa tumefika 11.
Na ziko aya ngapi?
Ziko haya 18.
Hatutamaliza. Si tutaimalizia Sabbath ya
Yes.
Asubuhi.
wenye mtafika mapema.
labda asubuhi kabla.
Jambo yuko mahali amesikia hii. Anakuja kanisa lunch time. Kuja mapema wewe. Saa 1.
Sasa mimi ninataka huyu Isre akuja nifundishe juu hiyo bado niko na anasema anaelewa Danieli 2 na Danieli 7.
Dukuduku.
Si ndio hii? Na anasema hii anaieleza kama amefunga macho.
Kama wimbo.
Sasa mimi akuje anisomee, aniletee Danieli 2 wafalme wote, aniletee mpaka kwa hii Danieli.
Na 7.
Hii ni Danieli? Isri. Hii Danieli ngapi?
Hii ni 2.
Hii ni mbili.
Hii ni 2. Sasa ukuje unilete mpaka kwa Danieli 7 wakati ina reflect.
Afanye comparison. Alinganishe mbili. Gani ni gani?
Wakati unalete acha kidogo. Wakati unalete hii, unailete simba hapa, unalete nini chui hapa, unalete dubu hapa, unalete ile mnyama wa kutisha.
Ndovu, chui.
Ukuje uniunganishie hizo mbili ndio nielewe. Hata mimi niweze kuhubiri kama.